Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako, kama ilivyokuwa kawaida, burudani ni sehemu ya maisha yetu. Burudani ni sehemu ambayo tunaamini inaweza ikatuongezea maisha kwa uwanda mkubwa sana. Na mbele yako tuna moja kati ya vijana ambao ni wapambanaji, lakini naye ni mdau, lakini pia mwanafamilia wa burudani vile vile. Anaitwa nani? Kwa nini tupo naye leo? Tunaenda kupiga naye story mingi mingi. Brother, mambo vipi?
Poa poa, niaje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho vijana wengi wenye mianya wanasifiwa ni watu wenye amani sana yani. Vipi huko upande wako amani ipo?
Ah, kama yote. Kama yote kabisa.
Kweli?
Yeah.
Kwa jamaa wanakujua kama nani hapa kijiweni?
Kwa jina nalolijua Swax.
Swax.
Yeah, ila jina la nilopewa na mama na baba na babu na bibi huko James. Yeah.
James Swax. Kwa nini Swax na sio Kiela?
Hiyo Swax hiyo. Ah, hiyo hata sijui ilitokana na vipi. Nahisi shule.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hiyo ilitokana na shule huko primary enzi hata sijielewi. Ndo nilipewa hiyo Swax.
Ukajiita tu Swax.
Ah, mimi nakuwa tu nashangaa Swax Swax Swax. Ah, nikapita nalo.
Au sio?
Yeah.
Okay. Kwa wao walikuita Swax, nikajua labda umezaliwa Sumbawanga nini, labda asili yako ni Sumbawanga na nini.
Hamna siri, sina siri ya Sumbawanga wala nini.
Kwa hiyo ni mjini hapa hapa.
Yeah.
Okay. Hapo mkiwaga vijiweni hivi najua story nyingi huwa zinapigwa, si ndio? Kuna mpira, kuna mziki. Ni sehemu gani ama engo ipi ambayo ninyi inawapa burudani sana, hasa tukianza na wewe bwana Swax?
Mimi anipa burudani sana mziki.
Mziki.
Yeah.
Wow. Umeweza kufuatilia mziki lini?
Ah, kitambo.
Kitambo kidogo.
Yeah, kitambo.
Okay.
Yeah.
Mziki una mawanda mapana sana mzee, na una uwanja mkubwa sana. Wewe unafuatilia sana mziki wa wapi? Mbele au hapa hapa?
Bongo.
Bongo.
Yeah.
We.
Mimi mziki wa bongo.
Wewe ni mzalendo haswa.
Mzalendo ile ile.
Okay.
Eh.
Kitambo sana enza kina Nature huko wewe bado unaishi nayo.
Yaani bado mimi napita naishi nao.
Okay.
Yeah.
Lakini wanasema saizi mziki wetu wa bongo unapotea sana. Wasanii waliopo ni kama wanaiga sana vitu alafu hakuna ule upekee. Wewe kwako hiyo inakaaje kama mdau wa mziki na umeanza kufuatilia mziki muda mrefu?
Yeah, kwa kuiga kweli wanaiga. Maana hata hapa kuna nyimbo imetoka juzi tu. Sasa nahisi kama mwezi ulioisha au ile Zawadi. Yaani ile imekopiwa na kupestiwa. Yaani wametoa tu kwenye A wameweka kwenye B. Lakini ni mule mule amepita.
We.
Eh, nahisi ushaijua.
Zawadi ya Zuchu hiyo.
Yeah.
Lakini Zuchu anasema ni mwandishi mzuri sana, imekwaje?
Ah, hiyo kakopi na kupesti.
We.
Yeah.
Alafu hii si mara ya kwanza kuwa na kesi za namna hii kwa pale WCB. Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kuwa kwenye changamoto ya namna hii. Unadhani shida iko wapi mpaka ifikie hatua wale ni kama tuna copy hivi?
Shida nahisi niseme sijui ni uandishi ndio umefifia sijui ni yani sijajua shida ni nini.
Okay.
Yeah.
Lakini pia inasemekana kwamba mna wivu sana mashabiki, siku hizi mnanongwa na WCB, mafanikio makubwa haya ndio maana mnarusha sana mawe. Sometimes wanafanya vitu vyao lakini mnahisi wamekopi.
Hamna. Mimi mwenyewe WCB dam dam.
We.
Na sio yeye tu, hata la ile ya Mario na yenyewe imekopiwa na kupestiwa.
Wewe.
Yeah.
We WCB dam dam.
Dam dam.
Lakini leo unamkataa Zuchu.
Ah, kakopi na kupesti. Si tunasema ukweli, kwenye ukweli tunasema ukweli.
We. Yes.
Yeah.
Sie, wewe ni naweza nikasema ni moja kati ya mashabiki wa kipekee sana ambao huwa wanapenda kumweleza mtu ukweli. Unadhani nini kifanyike sasa ili kuepusha hizi wewe WCB dam? By the way, naamini ulijisikia vibaya kuona hivyo. Lakini bonge moja la ngoma ujue.
Yeah, ngoma sasa ndio maana imekopiwa na kupestiwa ile hiyo nyimbo hiyo. Kipindi imetoka ilishikaga namba 1 so nchini kwao, karibia dunia nzima, karibia nchi 14 hivi. Kwa hiyo jimbo ni limesimama. Yeah. Kwa hiyo ilivyokopiwa na kupestiwa watu 2000 ndo wanaona ni nyimbo. Lakini sisi wa long time tunaelewa.
Mwanangu unaonyesha una details sana. Muziki unauishi mwanangu eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bila kuwa na dimbili huwezi elewa.
Yeah.
Lakini tunamwona Zuchu ni moja kati ya kina dada ambao wanajituma sana kwa sasa na anapambana. Ukiangalia na muda mfupi kwenye game lakini mafanikio yake makubwa. Una kipi cha kumwambia badala ya kumkataa tu kwamba Zuchu umezingua, una copy sana? Una kipi cha kumwambia kama shabiki yake?
Mimi cha kumwambia kama shabiki yake ni umakini tu. Yeah. Aandike nyimbo zake kama wanavyosema ni waandishi wazuri, waandike nyimbo zao, waache kukopi na kupesti. Yeah.
Watu wanasema saizi ubunifu Zuchu unashuka, mapenzi yamemteka.
Hapo sina la kumsemea hapo. Hapo sina la kumsemea.
Kweli.
Yeah.
Lakini ni sahihi kuchanganya mapenzi na kazi? Watu wengine wanasema inaweza kawa ni issue, ngoma inaweza ikashindwa kudumu.
Kuchanganya mapenzi na kazi yani hapo. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani vikiweka sehemu moja lazima kimoja kitakuwa down, kimoja kitapanda. Na hisi ndio kilichomkuta.
Okay. Ndio kilichomkuta.
Yeah.
Kwa hiyo unavyotazama unaona Zuchu anadidimia hivi taratibu.
Anapotea kwenye sema lebo nayo inabaki kumbeba. Yeah, lakini hapo anaibwa na lebo.
We, kwa anabebwa na lebo. Sio uwezo binafsi tena.
Hapo sio uwezo binafsi. Hapo anaibwa na lebo, lebo inambeba. Yeah.
Kwa design kama Diamond kamtoa mtu afu anampoteza mwenyewe kwa sababu ya mapenzi.
Kwenye mapenzi hayo, yeah, mapenzi yana nguvu. Yaani unajua mapenzi yana nguvu. Nahisi unaelewa mwenyewe. Sitaki kusema sana.
Kweli eh?
Yeah.
Inavyoonyesha kweli kama unavyosema mapenzi yana nguvu bwana, kwa sababu tulishuhudia hata kwa Harmonize yeye mwenyewe alimfanya Kajala meneja, lakini kiko wapi?
Yeah.
Okay.
Ndo kama ile tunarudi mle mle mapenzi. Mapenzi yana nguvu kaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni WCB Dam Dam, si ndio? WCB imezalisha watu wengi sana. Wapo ambao watu bado wako pale pale, wengine walishaondoka. Ni zao gani la WCB ambao unasema hili tukilipa miaka miwili mitatu mbele Mondi ajishikilie?
Kwa sasa hivi au mpaka waliondoka.
Hata walioondoka yani. Ili mradi tukapita WCB unaona hapa huyu mwamba asipokama makini huyu WCB tunaipoteza.
Na ni Harmonize. Yeah.
Harmonize anaweza kumshinda Mondi kweli?
Kwa kumshinda ni ngumu, lakini kuna changamoto zile anampa. Yeah, Harmonize ni fundi.
We.
Yeah. Japo katoka WCB lakini fundi.
Okay.
Yeah.
Ufundi wa Harmonize upo kwenye engo ipi sana kwa upande wako?
Mbona anaandika nyimbo kali. Yeah, ni mwandishi mzuri na ni mtunzi mzuri tuseme.
Okay.
Yeah.
Hivi sasa ndo tupewe nyakati ngumu za kufanya maamuzi ya uhalali hapa. Umesema kuna ngoma umeziona nyingi sana za kukopiwa. Vipi ili wimbi alijampata Harmonize?
Kwa hili kumpata Harmonize sijasikia bado au sijaona. Nahisi kama limempata labda alikutamba au ilikuwa kinyamsisi, kalitoa mbali labda.
Okay. Kwa lugha nyepesi, mwamba bado anatumia, anaumiza ndonga.
Bado anaumiza ndonga kweli.
Okay.
Yeah.
WCB wanafeli wapi?
WCB hapo. Sasa hapo sijui tuseme sasa, sijui ni msanii tuseme, sijui ni management tuseme. Maana nyimbo inakopiwa kabisa nini, sio ukisikiliza nasema hii imekopiwa alafu bado inatoka inaachiwa bado inawekwa sokoni. Hiyo tuseme ni management nzima hiyo hapo. Ina kazi ya kufanya.
Ilimpata changamoto bwana Mbosso, bwana ngoma yake ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz ile kwenye EP yake ya Khan ile. Ilishushwa mara kadhaa YouTube na nadhani inaweza ikawa inamdiscourage sana msanii. Kama mdau wa muziki kwa ujumla, kule kwa Harmonize unasema bado hatujashuhudia wala hatujaona chochote, si ndio? Unadhani ni wakati sahihi sasa kwa baadhi ya wasanii wa WCB wasiogope wakale lecture kwa Harmonize?
Yeah. Wasiogope. Wajifunze tu.
Kwa nani?
Kwa Harmonize.
We.
Usiogope. Mnajifunza nazidi kupata madini.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka pale ukiangalia unahisi ni nani ambaye anaweza kawa ni rahisi kukubali kujifunza? Maana mzee ukiangalia Diamond Platnumz, Harmonize, WCB, Konde Gang kama paka na chui fulani hivi.
Kwa upaka na nini, kwa upaka na uchui upo, lakini wa kujifunza hata kimya kimya wajifunze. Sio lazima eti niseme nimejifunza kutoka kwa Harmonize au nimejifunza sijui kutoka kwa Diamond. Wajifunze tu kimya kimya. Ya, inatosha.
Sasa tumezungumza mziki, nimependa kitu kimoja na nimependa vitu vingi kwako kwamba wewe ni jamaa ambaye unauishi mziki na unafahamu mziki. Turudi kwenye maisha ya kawaida, wewe ni kijana, si ndio? Na tuna vijana wengi ambao kwa namna moja ama nyingine changamoto yao kubwa imekuwa ni ugumu wa maisha. Unajishughulisha na nini bro?
Mimi boda boda.
Boda boda.
Yeah.
Okay. Kwa nini boda boda na si kazi nyingine?
Nishai kuaga fundi lakini nikaanguka kwenye jukwaa.
Si. Ilikuwaje? Kwa uliwahi kupata mkasa wa kuanguka kwenye jukwaa?
Yeah.
We, ulikuwa fundi wa nini?
Fundi wa rangi.
Rangi.
Yeah.
Si, yawezekana kuna fundi rangi huko anatakiwa wawe makini kidogo. Hebu tupe kidogo hiki kisa. Ilikuwaje, uliangukaje na uliumia kiasi gani, lakini pia ulipona vipi?
Kuumia sikuumia sana, nasema niliteguka mguu tu.
Ilikuwaje siku hiyo? Tupe story kidogo.
Ile siku kwanza ilikuwa nzuri, nili asubuhi nimeamka zangu na hizi nilikuwa nafanya kazi ukweni kwa mama yake Sandaland.
Ukweni.
Ukweni kwa mama yake na Sandaland, yani kwa mke wake Sandaland. Kwa yeah.
Ah, yule Sandaland the only one. Okay.
Kumbuka asubuhi nimeamka zangu fanya kazi, piga rangi pale kwenye mida saa 7 hivi. Tumetengeneza jukwaa, piga rangi na hisi kwenye mishale kama ya saa 8 hivi sasa. Jua lishakuwa kali. Ile tushukeni twende tukale, mimi nikashuka na jukwaa mpaka chini. Yeah. Kwa hiyo nilichaguka tu mguu kidogo nikasema da, hizi kazi tena mimi nirudi huku. Ngoja nijiongeze upande wa pili.
Okay.
Yeah.
Vipi bosi wako tuseme mwenye nyumba alichukuliaje? Maana kuna wengine bwana, ajali kama hizi ikijitokezaga kwenye nyumba huwa anazihusisha mpaka na imani za kishirikina kwamba mtu kalogwa ama kaweka kazindika nyumba yake, huoni fundi alipata ajali pale damu imemwagika. Kwako ilikuwaje? Hakukuwa na stori za namna hii na uliziepuka vipi kama zilikuwepo?
Kama zilikuwepo sikujua, maana sikurudigi tena kule, lakini bosi mwenye nyumba sikumpinga, rafiki yangu mpaka leo.
Okay.
Kila siku ananipigiaga simu baada ya mwezi, wiki, ananijulia hali baridi. Na sasa hivi mwaka wa pili ushaisha, lakini yeah, bado tuna mawasiliano.
Bado mna mawasiliano. Bonge la mkasa huo. Zungumza na kijana yeyote anayekutizama kwa sasa. Wewe unajihusisha kwenye bodaboda. Naamini pia nako changamoto hazijaisha mzee. Kuna zingine ambazo umewahi kukumbana nazo. Kitu gani hasa kwenye maisha hata iwe nje ya bodaboda au sehemu yoyote kikumba kusema da, yani hapa singekuwa Mungu nisingetoboa.
Changamoto ni nyingi, kikubwa ni kupambana nazo tu. Kama
Okay, moja hapo kubwa. Ehe, ndo swali langu kwamba wewe ulichomoka vipi imsaidie kijana mwingine anayekutazama. Tuchagulie changamoto moja tu au mbili.
changamoto sasa hapa nikaanza kuzielezea kaka mkubwa.
Kwa ufupi sana hata moja tu.
Yaani hapo tuseme tu vijana wenzangu wasikate tamaa.
Okay.
Ya, changamoto ni nyingi kwenye maisha, kikubwa ni kupambana.